Asante, asante, asante. Mwabonanga musangalile omukeni wefwe. Sekhwenya khuchakho luleyi ta. Omukeni nekechile, nakharura semureba ta. Karibu omukeni.
Asante mwami. Asante papa. Ndio. Asante. Ati khwasima. Khwasima khukasi endayi yokhola papa. Orio. Basi, mgeni mheshimiwa, semubona tali waye. Nabone khu program guest of honor Ichmas nina. Okheyecha. Orio. Ebakeni bandi bosi nende ikwaya namusangalile. Nabone chairman we sub parish yefwe ya Namirembe. Omwami nakhukhesile. Orio. Nende babandu bosi, babana befwe nende basasi base, mirembe. Mirembe te. Mirembe mia. Mirembe swa. Muli balamu? Orio. Nende papa wase chairman wa start aliwa? Papa yino. O papa nakhubona. Asante khwicha papa. Orio. Asante papa. Omanye yino papa wase. Undi namusima. Unajua ukipata mzee anatembea na sisi vijana kwa mambo ya maendeleo, hiyo inamaanisha ni mzee wa hekima. Na mzee, tunakushukuru sana. Asante kwa kutembea na sisi. Leo sitaki kuongea sana, na pia sitaki kufanya vituko vingi, kwa sababu mwenyekiti wa parokia yuko hapa, mwenyekiti wa parish yuko hapa, na pia nimeona wazee. Na leo kwa sababu sisi ni marafiki wa Ichmas, alituambia leo mko na shughuli ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu amewajalia sasa muko na hema na sasa muko na viti. Ni hivi vitu tulikosa misa, lakini nimesikia mmoja wenu akisema wakati padre wetu mdogo wa parokia kuu Paulo alipokuwa hapa, alisema kwamba kwa kila kitu tunachokifanya lazima tumweke Mungu mbele. Na hii kazi ambayo mmefanya, watu wa Mungu, hii haiwezekani bila mkono wa Mungu kuhusika. Usifikirie eti wewe unaweza, sababu hata hizo pesa za kujisajili, kama huna vile utapata, Mungu akifunga njia huwezi ukapata. Kwa hivyo hizo shilingi 300 ama mia ngapi ya kujisajili pamoja na viti viwili ambavyo kila mwanachama anafaa kuja navyo, lazima Mwenyezi Mungu atengeneze njia ndio uweze kubarikiwa. Na vile vile wana Machena, huu ugeni si kawaida. Kuna watu wamepanga ugeni huku ndani ndani na nyinyi mnajua, na hata wakaweka mahema mengi kushinda haya ambayo naona hapa, lakini wakakuwa kwa huo ugeni watu wa familia peke yake.
Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukapanga ugeni na watu wasikuje kukuonea kile kitu unafanya. Kwa hivyo hilo pia lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo sisi tumekuja tu hapa kukula, sababu penye sherehe lazima kuna chakula. Ile kitu kubwa imetuleta hapa ni njaa. Hata sisi bana befwe njala injira. Sababu nilitoka kwa nyumba saa 9 na nikajua nakuja hapa kwa Hechmas, hapa wanajua kupika. Sababu kuna siku nyingine nilikuwa hapa nikaenda kwa ile nyumba na wakanipatia chakula ambacho babangu ndio ukula. Hata imondo alihakikisha yeye mwangalifu.
Na kuonea wivu.
Lakini leo mnaona hapa ng'ombe wa maziwa.
Kama atapata.
Hata ng'ombe mwenyewe si yule ng'ombe wa grade, yule ng'ombe wa kawaida tu anakupatia chupa 1.5 asubuhi, chupa 1.5 jioni. Tunaoneana wivu. Lakini tukishirikiana vile naona mnashirikiana hivi, basi haya ndo maendeleo, na maendeleo yanaanza hivi. Na mimi nataka kuwapongeza sana wana Machena, nataka kuwapongeza sana, na kila kitu ambacho kimewekwa mkono na mtu wa Mungu hicho kinabarikiwa. Nimeambiwa kwamba padre wetu Wanyonyi hayuko, alisafiri, lakini najua yeye ndo angekuja hapa. Na Father Paul amekuja, amebariki hii kazi. Muendelee. Kwa sasa msiangalie mnataka kukula.